Tumezungumza na wafanyabiashara wanaotoka China. Mambo tuliyozungumza mengi, lakini makubwa ni moja, nimewahakikishia kwamba tutaendelea kuwasaidia ili wafanye biashara kwa haki na kwa utulivu. Lakini tumesisitiza kwamba TRA haina ugomvi na makampuni yanayotoka China. Sisi tuna ugomvi na wanaokwepa kodi. Yoyote yule anayekwepa kodi ndani ya nchi yetu bila kujali anatoka nchi gani, huyu ana ugomvi na sisi. Kwa hiyo tutatoa elimu kwao, lakini tutachukua hatua kwa wale ambao hawataki kufuata sheria za nchi yetu. Hili nimelisisitiza. Lakini lingine nimewahakikishia kwamba ili kujenga mfumo wa kodi ambao ni tabirifu, predictable, lakini ambao unatenda haki, lakini ambao ni wa kisasa na unaoondoa usumbufu. Kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyothibitisha kwamba tutakwenda kutekeleza mapendekezo 284 yaliyotolewa na Tume ya Rais ya kuboresha mfumo wa kodi nchini. Mapendekezo yale yamelenga kwanza kuhakikisha kunakuwa na usawa, anayepaswa kulipa kodi alipe na asiyestahili asilipe, lakini pia turahisishe mfumo, tuwezeshe biashara za watu wote waliopo humu ndani, lakini tuwe na mfumo wa kodi ambao ni rahisi na wa kidigitali ambao hata yule mwenye simu anaweza akautumia na akafanya shughuli zake. Commitment yetu kwamba TRA tuko tayari kuanza utekelezaji, na mengine tumeshaanza kuyatekeleza. Yale ambayo hayahitaji mabadiliko ya sheria, yanahitaji usimamizi, tax administration, tumeanza kuyatekeleza na tutaendelea kuyatekeleza, na mojawapo ndo haya ambayo wanafundishwa humu ndani. Wanafundishwa mfumo wa IDRAS ambao ni kuibadilisha TRA iwe ya kisasa, iwe ambayo inatumia mifumo, hiyo ambayo inapunguza kuonana kati ya maofisa wetu na wafanyabiashara. Na nimewahakikishia hapa kwamba tutaweka mazingira ya kuondoa rushwa. Lakini pia nimewaambia na makampuni ya Kichina kwamba na wao wasiwe sehemu ya kushawishi baadhi ya watumishi ambao wachache wasio waadilifu kushiriki kwenye hayo mambo.
And see, China and Tanzania are very good friends. We have long-standing friendship since more than 60 years ago. And after so many years of development, and there are a lot of Chinese investors, contractors, traders in Tanzania to develop together with our Tanzania partners. And Chinese taxpayers are the main ones to pay tax in this country as the foreign investment. And Chinese government, through the Embassy of China here, to encourage all the Chinese companies to abide by the law and regulations of Tanzania to pay tax accordingly. So this conference and the platform is a very good opportunity and a very good platform to understand better and well for the two sides.
Na tumekuwa tukiwashauri sana makampuni ya Kichina hasa katika kuhakikisha kuwa kodi zinalipwa kwa usahihi, lakini ambazo ziko sahihi, ambazo zina uhalali, lakini pia na wenyewe wanafuata misingi ya sheria za kodi nchini. Kikubwa kwenye mafunzo ya leo ni utayari wa serikali katika kurahisisha mifumo ya kodi kama kamishna mkuu alivyosema kuwa Mamlaka Mapato Tanzania imeshawekeza kwa kiwango kikubwa kwenye mifumo ya ulipaji kodi ambao kwa sasa tunaotumia unaitwa IDRAS. Huu ni mfumo wa kidigitali, ni mfumo unaorahisisha mtu yoyote kulipa kodi sehemu yoyote duniani alipo. Na hii tunaamini kwa sababu Tanzania ni ya kwanza Afrika Mashariki, inaiweka Tanzania kwenye nafasi kubwa ya kuvutia wawekezaji zaidi wa Kichina Hasa kuja hapa kwenye nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.